How are you? I want to tell you something that maybe you know, but you have been ignoring it. And let me repeat it again and again. And if you see this video, please don't skip, because I'm going to speak something here which have been making the life of many to tolerate ziende chini. What could be the reason? Remember the business that you needed to set. Remember the goals that you had. Remember the job that you needed to apply. Remember the car that you needed to have. Remember that investment. Remember even the relationship that you thought that it could have worked. They have not really worked. You know why? Let me tell you one thing that you never know. Wakati wowote ambao uko na jambo la kufanya, trust me, you know the kind of people that you are going to share with them what you want to do. Because most of the people, they tend to become friends, but when you have something that will have to elevate you, that will have to keep the friendship out of board, please, you find yourself that you are out. Kwa sababu wewe umekuwa ukifikiria kwamba they are friends, but the real sense they are not the friend. Unapata ya kwamba kuna watu wengi sana in your docket ambao they tend and they think that they are friends, but they are not friends in the real sense. Na this is what I just want to tell you, please. Kidogo tu kwanza ni set, I want to set a light. This is what I want to tell you. Sorry for that inconvenience. Please, brothers and sisters loving in Christ. And this video, I'm not making it just to say that it is for Christianity. It is for everyone who will have to see this video. And mine is to tell you this, that every other time that you have decided to do something, make it a secret. Do you understand? Make it to become a secret. Don't bother telling every Tom, Dick and Harry what you want to do. Some people are like a snake. They carry a venom, a poisonous in them. Once you tell them and you provoke and you speak your plan or your next move, wanaanza kukuingilia. And that's why most of the people, you had a plan, you had something that you want to do, you had a goal, but eventually when you spoke out or when you gave a signal to those people who you trusted so much, some of them mpaka maybe walienda pahali kwingine. Wakaenda wakaongea, wakasema, ukapata ya kwamba hawa watu ndio sasa ndio wanakuendea kinyume. Hawa watu umekuwa ukiita marafiki ndio wanakuendea. Wengine by the way, they are so much injurious to an extent they even go to witchcraft and witchmen to say that utaendelea. Wengine they utter the venom words in the realm of spirit, wakisema ya kwamba hautafanya chenye ambao unataka kufanya. Imagine you think that you have a friend, you tell them that this is the business that I want to set, I have this amount of money, lakini mtu huyo ni shetani anakuendea kinyume, pesa zote ulikuwa nazo unazitumia elsewhere. Unabaki bila pesa simply because you gave out the secret. Number two, In the kingdom, the reason as why God does not give secret to everybody, it's because some people don't have the knowledge of keeping up secret. There are some things that you are supposed to die with them. And that's why those people who have prevailed, those people who have achieved so much in this life, they are so rare to trust you with their secret. Hawezi kuambia hivyo. Hawezi kuambia. So hata wewe nataka nikufunze siku ya leo. If you want to do something, please seal it till it happen. Not every time that you want to speak. Please. Hapana, wakati mwingine shh, shut up. Shut up. Hata Wanaisraeli, nikuje kwa Bible kidogo, hata Wanaisraeli, the only reason as why they made it to conquer the wall of Jericho, because they were silenced. Ebu try to imagine if they could have gone aloud and said some spies and speak about God told us to come here to do 1, 2, 3, 4, and when immediately we are done, the wall will collapse. Hawangefanya, wangeshikwa mateka. So watu wengi mmeshikiwa mateka in the realm of spirit, pahali ambapo hatuwezi ona, hatuonangi huko. So wewe unaanza, you are trying hard, but hujui vitu zako zilishikiwa mateka, hujui that a friend alikutamkia. Be keen, more especially those who call friends. Better ukae peke yako, kwa sababu hakuna mtu anakutakia mema. Gũtirĩ mũndũ ũkwendagira mega ma ndakwĩra ũguo. Mimi ukitaka kunidharau, well and good, but I'm telling you the truth. Hakuna mtu anakutakianga mema. Watu wengi hawakutakii mema. Ndera we. Hakutakii mema. These are people who think that ukiendelea sana utawapita na utaanza kuwa na maringo, sijui hutakuwa ukienenda katika mikutano yao. Yes. So wanakuendea. And these are the 98% of the friends that we have. No one can clap on your achievement. No one. No one. Hata angalia brother zako ama sister, hata watu wengine. Wao ndio unaweza pata mpaka hao ndio wanaendea. Juu wanaona hii kijana wetu ameinuliwa, msichana wetu ameinuliwa. The only people, and na Mungu awasaidie sana, ni parents. And sometimes you find that that brother, that your brother or your sister, anaenda na confront wazazi wako. Anaambia hapana, unajua hata nani naona akimsaidia hapa, lakini ni kama kidogo kidogo ameenda kwa shetani, kwa Illuminati or whatever. I have a story of somebody who built for his parents. Akawajengea nyumba vizuri sana. Wakati wa kwenda kufungua, kutayarisha hilo parental blessing awapee nyumba, mtu mmoja wa family, kwanza brother yake, akaenda akaconfront wazazi, akawaambia, "Wallahi, mkiingia hii nyumba, no mũgũkua, mtakufa. Kwa sababu nani nani anatoanga pesa wapi?" Yeah, people think that wakati umebarikiwa ni lazima uende kwa vitu zingine. Hapana. Our God has the power to bless. And the reason as why sometimes kuna kuanga na that gap between blessings and the people of God ni kwa sababu watu wengi wame translate spirituality to become a blessing. And that's why when they pray, they think God is a blessing machine. God has his own strategic of blessing you. You must work diligently and then pray to God to bless his work. Hata Mungu aliambia Moses, "What are you holding?" "I'm holding a kakijiti, kagushe." So God, most of the time, is asking, "What are you holding?"
People think that when you go to God and pray and pray, yes, I am not against miracles and they happen and are well and good, but blessings, ukitaka blessing, that mushu blessing, Mungu most of the time when you make a prayer of inquiry, he gives you direction. He tells you now, kutoka hapa kuendelea hivi, you are supposed to do 1 2 3 4. So not particularly because of maybe other things. Hapana, hapana, please brothers and sisters. So make a secret. Let your own things be known by you and God. Hata wakati mwingine naona wife wanaendea mtu kinyume. Mpaka couples, juu kuna mmoja lack of trust. Mmoja anafikiria kwamba ati wewe ukipata vitu sana utaanza kuliga. My brothers and sisters. Ati ukipata huyu mzee wangu akipata vitu, nunue hiyo gari, wallahi mimi sitaionelewa pahali. Huku wasichana ameenda, time sina. Unapata huyo mtu ulimuelezea because you had a secret, hukujua vizuri, kumbe ni yeye amekushikia nini, kumbe ni yeye ameenda na akafanya vitu zingine ukakosa. Unapata, that's why people are struggling so much. Una struggle, una struggle, una struggle. How can you struggle the whole of your life and you don't know how? Let me ask you, how can you work to somebody and you had an agreement that by the end of work I'm going to pay you, and then munaanza kuzozana mkiitishana pesa? How? That is what we have. How can you work diligently na you trust God and then upate kuna vitu zingine ambazo they are not working? Toshi yangu imezima. I need to kuiwasha tena kidogo kidogo tu. Yes. How? Hii vitu zinaenda aje? How? How? So I want to tell you brothers and sisters, omba Mungu sana. Na most of the time ni mimi naambiaga watu na sijui kama nini, kama ni kuignore. Wakati mwingine get a book, andika watu wote ambao uko na wao kama ni friends. Pray one by one ili Mungu akujulishe what kind of a friend is this, because wengine they are hypocrites. They are there to wanakaa Judas. Judas was around Jesus but he was only a betrayer. Alikuwa anangoja that day. Imagine friend wako anajua siri zako zote, na by the way, the only person who betray you, usifikirie ati ni stranger. Ona arĩa magũthiagĩra ũrogi-inĩ, hata wenye wanaenda kwa rogi na waganga, usifikirie ati ni watu hivi hivi. Hapana, huyu ni mtu anakujua sana, na more especially either workmate na watu wa kwenu. Usifikirie ati mtu mwingine ati umeenda Mombasa, umeenda umeanza kunawiri na hujui mtu. Kuulizi maisha yako anakuulizia nini? They are minding their own business, but wherever you have a friend, aone ukiendelea sana kumliko, ati umenunua gari mbele yake, ati umeweka biashara mbele yake, walai madakwira wega wa Ngai. I'm telling you for sure, free of charge. Uniambie kama hata kuendea pahali ama uniambie kama hata ongea maneno. Wengine mpaka wanaanzaka, na unajua wanaanzaka kusema huyu ni anajionaga sana, huyu anajionaga sana. Make a secret. Please brother and sister, make a secret. Secret, secret, secret. Make a secret. Trust God. Acha kutrust mtu hivi hivi. Just keep your trust on God and know that He is only one who can never disappoint you. Wazazi wanaweza kudisappoint, marafiki wanaweza kudisappoint, friends na hata wakati tumezaliwa, brother and sister wanaweza wenye tumezaliwa na wao, imagine cousin ukikuja kwa extended family, kwanza hakuna watu wabaya kama cousins. Oh my God, mimi sijui wao ndo wanaonaga hii jamaa ameenda. Imagine watu wengine mpaka unawasaidia ukifikiria ni kuwasaidia, kumbe they are taking what the resources wanapeleka pahali pengine. They have their own altars. Watu wengine yani sijui mi ndiũĩ. I'm telling you, And this I'm telling you this by experience. Mind your own life and trust God. Only that. Na ukifanya hivyo, you come remembering me. Na nĩ ndathiĩ. Goodbye.